Okay? So kuanzia hapa 2025 hapa, believe me, serikali yenyewe haitakuwa na option. Mark my words, mtanikumbuka. Haitakuwa na option isipokuwa to trust the young men.
Oh yes.
Because those days we will be better than our fathers.
Oh yes.
Not because our fathers have faded a time. No, the technology itself forces us. Mabadiliko ya dunia yanailazimisha nchi kuamini new brains. So if we are not prepared enough as a church, hapa sizungumzii tu kwenda kuongeza degree nyingine. Are you exposed enough? How aggressive are you to know that what the world is moving, how the world is moving, where the world is moving? Are you aware? There are times what you sell will not matter anymore. Imagine, for instance, right now, Shata, you have ability to do makeup to a certain person. Tumeingia kwenye technology right now inaitwa AI, artificial intelligence. Do you know right now, by artificial intelligence, mtu ana uwezo wa kwenda mahali au wa kuwa na kifaa ambacho kinaweza kumfanyia counseling bila kwenda hata kwa mwanasaikolojia. Anaweza akazungumza naye, akajitaja jina lake. Wewe una Oral Roberts pale, Oral Roberts University, wana artificial intelligence yenye uwezo wa kumsaidia mtu kutoka kwenye depression and stress by using the scriptures. One of our boy in Tanzania hapa amehusika kwenye kutengeneza hiyo. You just don't know, you are not aware. In the matter of fact, yanakuhusu. You can introduce yourself. What's your name? Tony. Tony, how do you feel today? I feel down. Then anaanza. Do you know the Bible says artificial intelligence? Tutaweka wapi sura zetu wachungaji kama we believe? Tusubiri washirika waje ndio tuishi. If we are not aware to seek God for real power, because artificial intelligence just cram scriptures zimekuwa inserted kwenye mashine. There is no power in there. So the only way a man of God will survive in this era, in this generation, is Karosha Bagaladabas. Is by the power. That's why when you see me teaching, I'm not just teaching the word because I'm haya, unaweza ukayapata popote, but the power behind those words. Ndio maana baada ya kutoka hapa, unafika nyumbani ulikuwa na 3,000. Nimesikia ushuhuda mmoja jana. Mtu amekuja ibadani na ameondoka na 1,500, amefika njiani akiwa hajui lolote na kodi anatakiwa kulipa. Certainly money got in. I must be able as a man of God from my teaching. Msio tu watu wa kujaza notes. No, can these teachings be accompanied by the Spirit ili zikuletee matokeo kwenye maisha yako? As you are going out there, you are not just going with the words that you claim from church.
Yes.
No, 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 no. The words that are backed up by the Spirit of the living God.
Amen.
The question is, robots za kupamba watu sura zikitokea, where will you eat, my sister? Makeup artist. Kwa sababu everything goes in ratio and in measurement. Robot akitengenezewa mazingira ya kupima, Wakifanikiwa kupima ngozi yako, rangi ya ngozi yako, Wakishapima vipimo wakajua tunahitaji poda ya aina hii, kwa rangi hii tunahitaji. Your mind, wewe mind yako inakwambia kabisa kwa sura ya rangi hii inahitaji poda ya rangi hii na rangi hii na rangi hii, mafuta kwa ngozi ya rangi hii, mafuta ya rangi hii. When we insert that ndani ya robot, will you eat? Are you aware of where the world is moving now? Are you studious enough? Are you busy enough? Are you in challenges zinapokuja, the first thing in your mind, you think of people. You think of your sisters. You think of your brothers. You think of the people. You think of the friends. When things are coming to you, you have never once in life said, I will fight with this until I see. Mungu nione nikifukuzwa kodi ya nyumba. I want to see. I want to see if I can, if you can really fail. I want to see. Nitakomana. Biblia inasema hivi, kujaribiwa kwa imani it is counted to you. Anasema count to you all joy. Count it all joy. Count it all joy. Hesabuni ni furaha. Maana yake lile jaribu alikuja ili kukuaibisha, limekuja kukuletea joy.
Yes.
Tatizo lako jaribu likija, you shift it to men. Juzi mke wangu alikuwa ananiambia kitu kimoja. Akaniambia, I have discovered kila mtu ambaye alikuja kwetu na hatukumpa solution ya kimungu tukampa hela, ameondoka kwenye kanisani. Akasema nilimuuliza Mungu, nikamuuliza why? Akasema hivi, I have discovered we took the position of God in the hearts of people. So they believed if I go to her or to him to give me money, you see, that time mtu akija kwangu au akija kwako akiwa na uhitaji wa fedha, trust me, hata sikiliza lolote utakalomwambia linalotoka kwenye neno la Mungu. Wewe unajua kabisa, wanakujua wewe ni mlokole, wanakujua wewe ni mwombaji, wanaamini kabisa unamtumikia Mungu. But when they are in challenges, they don't come to you to ask for wisdom. They come to you to ask for money. They need physical money. They don't need the word. Because to them the word doesn't matter. Are you listening? So you are there busy solving the problem of your sister by the money you have. Nani ajuae kwamba Mungu aliruhusu apitie kwenye hilo jaribu so that the faith can grow. Now imagine kwa kiwango gani tumenyang'anya watu opportunity za kukua katika Mungu because we felt pity on them. Emotions. Mfikirie Yesu alipofika kwenye birika. Yule mtu akasema hivi, sina mtu wa kunitia birikani. Yesu asema hivi, no problem, tutakaa wote. Malaika akija namsubiri na mimi nitakutumbukiza. Do you know what happened? It could take time. Kwa sababu Biblia haisemi hivi malaika alikuwa anakuja pale kila baada ya miezi mitatu. No. Biblia haijaeleza specific time malaika alikuwa anakuja pale kwa muda gani. It seems as if it was just by chance. So you were supposed to be in the timing. Kwa watu walikuwa wanatakiwa kufanya timing za maisha ili kujua malaika anakuja muda. Are you listening to me? Majitu yanasinzia. You're not serious with your life. Napenda kudanganywa nyinyi na wachungaji. Napenda sana kudanganywa. You don't go for the real things. You love fake stuff. Huyu anayesinzia saa hizi ukimuona baadaye yuko pale kwa mchungaji anataka muombee. And he never or she never heard The revelation. Look at your neighbor. Mwambie ndugu yangu, get it for yourself. Hallelujah. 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 So the Bible says, count it all joy. Count it all joy. Count it all joy. Ndio kile nakwambia, kila jaribu lililokuja kwenye maisha yako ni hesabu.